Nilishawaambia kwamba waweza kucheleweshwa, waweza kuzuiwa. Tulianza somo wiki iliyopita, lakini leo tutaenda kuangalia vitu vinavyoweza kukuchelewesha, vitu vinavyoweza kuchelewesha. Tujaribu kuangalia vidogo, lakini leo tunaanza na moja. Bwana Yesu apewe sifa. Kuchelewesha ni hali inayofanya mtu akwame mahali fulani, mtu asifikie yale malengo ambayo alikusudiwa. Ana opportunity nyingi, ana fursa nyingi, ana nafasi kubwa, lakini tunaona amechelewa. Kuna mtu mmoja anaitwa Paulo anasema, mlango umefunguliwa ni mpana kwangu, lakini yako mengi yanayonikwamisha. Vita ni vingi, wako wengi wananizuia. Inawezekana ilikuwa ni mila zao, inawezekana ni maadui, inawezekana ni ukoo wao, inawezekana ni marafiki, lakini amechelewa Paulo. Paulo hajafika kile kiwango anataka afike. Inawezekana ni wewe mwenyewe. Kuna namna ambavyo Mungu anataka ufike mahali, anataka kufanikiwa ufike hatua fulani katika ukoo wako. Mungu alikuchagua wewe pekee ndio uweze kuvusha familia yenu. Adui alipoona hilo, amejaribu kukufahamisha mahali, amekufahamisha kwenye mazingira fulani, umezama huko, umekaa huko, unafikiri unaenda, kumbe uendi, umekwama. Lakini Mungu anaona ni komando mmoja aliyemchagua ndani ya ukoo, lakini komando amekwama eneo fulani, amekwama kwenye marafiki, marafiki wabaya wamemkwamisha. Hana chaguo zuri la watu wa kumvusha mahali, anakaa na watu ambao hawana mawazo chanya kwake, hawezi kumsukuma mahali pagumu. Amekaa na watu wanaomkwamisha kila siku, hata kile kidogo anakuwa nacho wanamshauri vibaya, wanaharibu nini. Amekutana na watu wanaomkwamisha, anakutana na vitu vinamkwamisha. Kuna mazingira unaoishi, haya mazingira yamepelekea ukwame mahali, hujafikia kiwango kizuri cha utumishi wako. Nini kimekwamisha? Aina ya mazingira ulionayo, hujaenda sawasawa Mungu anataka uhubiri ufike mahali, hujahubiri, hujafika mahali Mungu anataka uende. Nini? Kuna vitu vimekwamisha. Kuna maisha ya ndoa inapofika hatua fulani, unapigwa mahali, unapigwa mahali. Nini? Kuna vitu vinakukwamisha. Kuna maisha ya utumishi, wewe ni mwimbaji, Mungu anataka wewe unaimba kimataifa, uimbe uhubiri injili mpaka huko, lakini umekwama mahali unadima. Kuna vitu vinakukwamisha. Nazungumza habari za vitu vinavyoweza kukwamisha na kuchelewesha. Umechelewa sana, badala ya kwenda mbele unarudi nyuma. Nini? Kuna vitu vinakurudisha nyuma, badala ya kupeleka mbele unarudi nyuma. Ulianza vizuri, lakini bado unarudi nyuma. Karogwa mahali, kuna vitu vimekuroga, kuna tabia zimekuroga, kuna watu ambao sio sahihi, kuna marafiki sio sahihi, unaishi mazingira sio sahihi, unafanya kazi sio sahihi. Siku ya leo Bwana anasema toka hapo ulipoanza upya. Umezunguka vya tosha, umezunguka mlima vya tosha, umezunguka mlima, umekaa na marafiki, lakini bado hujatoboa. Siku ya leo Bwana anasema yatosha, umezunguka sasa, geuka upande mwingine, geuka upande mwingine, uone baraka zako. Anza mtazamo mpya, acha mambo ya kale, acha mambo ya juzi. Usijaribu kwenda na marafiki wa jana, hawatazidi kurudisha nyuma. Usiwatazame, anza kutazama mbele. Walikufaa mwaka jana, lakini mwaka huu hawatakufa. Ukijaribu kuwafuatilia watakukwamisha, kwa sababu walikuwa mwaka jana. Haleluya, haleluya. Usijaribu kuwafuatilia, walikuwa ni mwaka jana, walikufaa mwaka jana, lakini kuwafuatilia watakukwamisha, kwa sababu mwaka huu hawataenda na spidi ulionayo. Spidi ulionayo mwaka huu ni kwenda na watu sahihi na wakati sahihi. Usijaribu kwenda nao, watakukwamisha. Ninaongea na mtu hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu mmoja anaitwa Gideoni katikati ya watu, Mungu anamuona ni shujaa. Anamuona ni shujaa katikati ya wana wa Israeli. Mungu anamfuata, anamtuma malaika, anamkuta huyu jamaa anapepeta ngano kwenye shinikizo, anamkuta amejificha mahali. Mungu anamwambia, nakutazama shujaa, nakutazama komando wa Israeli, nakutazama na kuangalia wewe komando. Anasema mimi nani? Mimi sio komando. Nataka nikwambie, mazingira yamemfanya Gideon asijione ni kitu. Mazingira yamemficha Gideon shimoni. Mazingira yamemfanya Gideon asionekane. Inawezekana kwenye ukoo wako Mungu anakuona ni komando wa ukoo, lakini mazingira yamekuficha ufunguni. Unaenda mahali umechotama, umejificha.
Kwenye kona kwamba mimi ni nani katika ukoo, mimi ni nani kwenye jamii, mimi ni nani kwenye mtaa, sina lolote, sina chochote. Nataka nikwambie mtumishi wa Mungu, Mungu alikuchagua hivyo hivyo ulivyo ili uonekane na usimame. Alikuita uonekane mazingira kama haya. Usitazame vinavyokukwamisha, tafuta namna ya kuvuka na kwenda ng'ambo nyingine. Simama upya kwa jina la Yesu. Sikiza jirani yako, mwambie naingia hiyo.